Mtazamaji wangu, nataka tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari mwenza Ruth Sarmoi Chesenge yuko ange kabisa kusema na wakazi wa kaunti ya Nakuru. Pengine wana maswali ama mawili matatu kusema kuhusiana na watatu hawa ambao wanatazamiwa kupigwa msasa mchana wa leo na kamati ya bunge muda si mrefu, mida ya saa 6 mchana hivi hadi saa 1 usiku. Ruth Sarmoi Chesenge, karibu.
Naam, Lois, wakazi wa Nakuru wanasubiri kwa hamu na gamu mchakato huo ambao unatarajiwa kuanza muda wa saa 11 jioni ambapo aliyekuwa gavana wa pili Lee Kinyanjui atafika bungeni kwa mahojiano hayo ama kuhojiwa kuhusu uteuzi wake wa kuwa waziri wa biashara. Lakini tu tulizungumza hapo awali na wakazi wa Nakuru, walikuwa na maoni tofauti kinzani, wengine wakimpongeza, wengine wakihisi ya kwamba Lee hangefaa kuchukua uongozi ama kukubali wito huo. Lakini hii leo hapa sasa nimeungana na wakili Kipkoech Ngetich aweze kutueleza tu kuingia kwa Lee katika serikali ya Kenya Kwanza una tofauti gani kwa siasa za Mlima Kenya ikilinganishwa kwamba Lee amekuwa ni rafiki wa aliyekuwa rais ama rais wa hapo awali Uhuru Kenyatta, na uteuzi wake tu ulikuja baada ya Rais Ruto kutembelea Uhuru Kenyatta wiki chache zilizopita. Wakili, leo unavalia njuga tofauti. Maoni yako ni yapi kuhusiana tu na uteuzi wa Lee kuingia katika serikali ya Kenya Kwanza?
Asante sana Ruth na watazamaji wote wa NTV. Kulingana na mimi, Lee Kinyanjui yeye amehitimu vile vilivyo kuwa waziri, lakini sidhani kwamba amechukuliwa kuwa waziri kwa sababu amehitimu, kwa sababu amekuwa mbunge, amekuwa chairman wa National Transport and Safety Authority, kwa sababu amekuwa gavana. Amechukuliwa kule kuwa waziri kwa sababu Rais William Samoei Ruto amezungumza na rais ambaye amestaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Hivyo ni kusema kwamba Ruto mwenyewe ameweza kuleta mibabe wote wa kisiasa, yani Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta katika meza moja na yeye. Kama kwamba Mlima Kenya sidhani siasa ya Mlima Kenya utabadilika kwa sababu mwaka wa 2022 Uhuru Kenyatta aliwarai wananchi kutoka Mlima Kenya wampigie kura Raila Amolo Odinga, na nikana kwamba asilimia kidogo sana iliweza kukubaliana na yeye. Kwa hivyo kulingana nami, sidhani kwamba siasa ya Mlima Kenya utabadilika vile ulivyo kwa sasa, kwa sababu wao wanaonekana kutoka. Tunaona Waziri Justin Muturi anajiandaa kungatuka, lakini ile ambayo Rais William Samoei Ruto amefaulu kufanya ni kuhakikisha kwamba amewanyamasisha mibabe ya kisiasa na vyama vikubwa vya siasa katika taifa letu la Kenya, yani chama cha Jubilee pamoja na ODM, na miaka ambayo itakuja hakutakuwa na kelele kutoka kwa vyama vikubwa. Hivyo ni kusema kwamba huenda kukawa na mrengo tofauti kabisa katika siasa ya Kenya ambayo itakuwa inashindana na Rais William Samoei Ruto akiwa pamoja na Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga kama wao watakuwa pamoja.
Umegusia masuala ya Muturi. Muturi anajiondoa, lakini tunaona Lee anajiingiza. Hali hii itaweza kuathiri vipi ndoto ya Lee kisiasa haswa?
Asante sana. Vile Wakenya wanazungumza kwa sasa, vile Gen Z wanazungumza, vile Wakenya wanalalamika kwa sababu ya kutekwa nyara kwa Wakenya wengi na ambao hawajulikani, inaonekana kwamba Wakenya wengi leo hii tunavyozungumza hawaridhiki na vile serikali ya Kenya inafanya kazi. Hivyo ni kusema kwamba wale watu wengi ambao wanajihusisha na siasa ya kisasa, wale ambao wanaonekana kulala kwa kitanda kimoja na serikali ya sasa, huenda wakawa na shida kubwa mwaka wa 2027 ikifika, kwa sababu ukiangalia siasa ya Mlima Kenya ni kana kwamba wao wanang'atuka katika serikali hii, ni kana kwamba wao wanajipanga kumuunga mkono mtu mwingine tofauti mwaka wa 2027. Pengine tu siasa ibadilike hapo mbeleni, lakini kwa sasa unaona ni kana kwamba Riggy G pamoja na wale wanasiasa wengine wa Mlima Kenya wanajipanga na wanatafuta barabara mbadala ya kutwaa uongozi ya taifa hili letu la Kenya.
Swali langu, Lee amejiunga na serikali, inaweza kuathiri azma yake kisiasa hapo baadaye?
Vile tunavyozungumza ni kwamba Ruth, siasa ya Nakuru imebadilika. Watu wengi wa Nakuru ni kana kwamba waridhiki na gavana ambaye yuko na serikali. Hivyo ni kusema kwamba kama Lee amejiunga vile vile na wao, chuma chake vile vile kitakuwa motoni. Kutakuwa na mtu mwingine ambaye pengine akakuwa na nafasi nzuri ya kutoa uongozi wa ugavana wa Nakuru County hapo mbeleni.
Naam, ukiangalia Lee pindi tu baada ya kung'atuka uongozini, Susan Kihika alipoingia, shughuli zake alijitoza mitandaoni akishutumu serikali na uongozi wa sasa wa Gavana Kihika, na mara kwa moja ange shutumu serikali katika semi zake kule mitandaoni, lakini tu pindi tu baada ya kukubali wito huo wa kuingia katika serikali ya William Ruto, tunaona shughuli hizo zilianza kudidimia. Ukidhani hayo ama jambo hilo linaashiria nini?
Hiyo inamaanisha kwamba Lee Kinyanjui amefurahishwa na nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya William Samoei Ruto, na yeye atakuwa anampinga Rais William Samoei Ruto na serikali yake. Badala yake kwa mkono atakuwa anampigia debe na atasimama na yeye mpaka 2027 na pengine hata baadaye. Hivyo ni kusema kwamba yeye hayuko upinzani tena, yeye yuko ndani ndani ya serikali na atakuwa anaunga mkono serikali.